Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam Muhammad.
Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa bisanad muttasil ila al-Imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Sadaqa Allahu al-azim. Bado tuko kwenye masala ya hija. Tulikuwa tukisikiliza hii darsa jana na juzi kutoka kwa Al-Habib Al-Allama Said Ahmad Badawi hafidhahullah wa raahu, na alikuwa akatupeleka kwenye maji makubwa. Sasa tumerudi kule kule fukoni, tutakwenda kidogo kidogo kama tulivyojaliwa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha bubujikeni, shukeni, min haythu, sehemu ambayo, na hii khitabu anahutubiwa Makureshi, ya Quraishu, ya Quraishu, thumma afidhu ya Quraishu, kisha bubujikeni, shukeni enyi Makureshi, min haythu afadha an-nas, sehemu ambayo wanashuka wanabubujika watu. Wastaghfirullaha, na mtakeni istighfari Mwenyezi Mungu, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu mno na mwenye sikitiko mno, mwenye huruma sana Mwenyezi Mungu. Wala Mwenyezi Mungu anavyowaita waja wake. Thumma afidhu, kisha bubujikeni, shukeni, ya Quraish, ya Makuraish, min haythu afadha an-nasu, pahala ambapo wanashuka watu, ay min Arafa, kutoka Arafa, bi an taqifu biha ma'ahum, kwa kuwa nyinyi msimame hapo Arafa pamoja na hao Waislamu hapo. Wakanu yaqifuna bil Muzdalifa, na wao walikuwa wanasimama hapo Muzdalifa, tarafuan anil wuqufi ma'ahum, hali kufanya kiburi, kuwacha kusimama pamoja na waliokuweko Arafa. Wao wanasimama Muzdalifa, manake wao sio watu kustahili kwenda pale kwenye Arafa, wakachanganyika na watu. Wa thumma litartibi fi dhikri, na hii thumma inaingia hapa, nasema thumma afidhu, hii thumma hii ya tartibi. Wastaghfirullah fi dhikri, litartibi fi dhikri ni mpangilio katika kutaja. Wastaghfirullah, na mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, min dhunubikum, kutokana na dhambi zenu. Hapana shaka watu wakienda pale, kubwa ni kwenda kumdhukuru Mwenyezi Mungu na watu kwenda kuitua mizigo yao ya madhambi. Ndio kubwa ile Mwenyezi Mungu kataka sisi tukajitakase kwenye makawanda matukufu. Na kuna sehemu maalum hapo ukiinua mikono tu Mwenyezi Mungu anakuitikia. Kama ilivyokuwa kuna watu maalum Mwenyezi Mungu akiinua mikono tu Mwenyezi Mungu anawajibu. Na kuna wakati maalum pia ukiinua mikono Mwenyezi Mungu anakujibu. Na saa pia basi, na siku ziko siku maalum ndani yake mna saa, ukiinua mikono Mwenyezi Mungu anakujibu. Basi amewaambia uende hapo kwenye makawanda kama hayo. Ni sehemu ambazo Mwenyezi Mungu rehema zake ziko karibu. Inna Allaha ghafurun, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehefu mno, lilmu'minina, kwa waumini, rahimun, mwenye sikitiko, bihim, kwa hao waumini. Thumma afidhu, kisha shukeni au bubujikeni. Yani.
Arafa, yani simameni hapo Arafa. Wataqaddama, na imetangulia anna maana al-ifadha ad-dafu. Ifadha maana yake imetangulia ni kama kuondoka pale, kisha washuke jezao Muzdalifa, na Muzdalifa pale waswali magharibi na isha taakhiran, jamu taakhir, kisha tena wakae wasubiri mpaka alfajiri kama alivyofanya Mtume sallam. Mtume sallam alikuja Muzdalifa akaswali taakhir, na baada ya kumaliza kuswali tu akalala, hakuinuka mpaka alfajiri sallallahu alaihi wasallam. Alipoinuka akaswali alfajiri, na baada ya kumaliza alfajiri tu kuswali akaja zake mpaka Mash'aril Haram. Kisha kuswali alfajiri bado kiza kipo, akainua mikono akawa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kumepambauka sana kabisa, lakini jua bado halijachomoza. Akaondoka akaja zake Mina. Hivyo ndio wanavyotakiwa watu wafanye, lakini inawezekana? Hiyo ndio alivyokuwa akafanya Mtume sallam. Na baada ya kuswali tukawa anainua mikono mpaka kumepambauka, inaonyesha takriban kama nusu saa nzima ameinua mikono juu Mtume sallam anaomba dua. Sisi hapo tutaomba dua tumechoka, saa zote mikono yetu iko chini, kuinua tunashindwa. Na katika sababu ya kujibiwa dua mtu kuinua mikono juu. Mtume sallam aliomba dua nyingine akainua mikono mpaka akaonekana weupe kwa baba zake. Katika miongoni mwa dua hizo ni dua baada ya kutawadha, ni dua kubwa, Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin, na wakaongeza wengine Imam Ghazali, waj'alni min ibadika salihin. Kwa hivyo ni dua kubwa, natakiwa uombe mikono, uinue mikono juu. Mtu kuinua mikono saa zote siku hizi watu wamechoka, mikono yao inabangata kwenye mapaja. Kuna kitabu kimetungwa risala sa kuinua mikono tu, masala ya kuinua mikono tu, watu wametunga risala, wanazuoni wametumikia Uislamu. Kuna wengine hawana kazi, wanatafuta watu wa kuwatukana, ndio wanatunga vitabu. Sasa pahala kama hapa inatakiwa watu wachunge wakienda. Kwa hivyo hawa Makureshi waliwacha kwenda pale Arafa kwa sababu ya tarafan, kiburi tu basi, kuchanganyika na watu. Thumma wa thumma sema ni tartibu hii, thumma hii ya tartibu ya mpangilio fi dhikri, katika kutajwa. Wastaghfirullah, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, min dhunubikum, kutokana na dhambi zenu. Na istighfari ni jambo la lazima, si la khiari. Kuna amri nyingi ndani ya Qur'ani, wastaghfirullah, wastaghfir li dhanbika wa lilmu'minin. Mtume sallam anaambiwa pia, Mtume sallam anatuambia man lazima alistighfara, mwenye kulazimiana na istighfari, jaala Allahu lahu min hammihi faraja, jaala Allahu lahu min hammin faraja, mwenye kulazimiana na istighfari Mwenyezi Mungu atamjalia mtu yule kutokana na hamu yake ile. Kuna mambo anamtinga, anampa tabu, anahitaji mambo kadha kadha, basi Mwenyezi Mungu atampa faraja. Wa min dhiki makhraja, na katika dhiki yake Mwenyezi Mungu atampa makhraja, matokeo. Kila pale kwa dhiki, basi Mwenyezi Mungu atamkunjulia akunjuke, atoke kwenye ile dhiki. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa namna ambayo yeye mwenyewe asiodhania. Hiyo ndio istighfari. Mtume sallam akasema tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, furaha iliyoje atakayekuja kukuta katika saifa yake siku ya Kiyama kwamba akaleta istighfari nyingi. Kwa hivyo tunatakiwa tulete istighfari. Istighfari hii ndio dawa kubwa. Nabii Nuh aliwaambia watu wake, anasema faqultu astaghfiru rabbakum, nikasema mtakeni nyinyi watu, mtakeni Mola wenu msamaha. Faqultu astaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Bwana wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye awe ni msamehevu mno. Innahu kana ghaffara yusili samaa alaykum midrara, yusili samaa alaykum midrara, atateremshia mivua mingi, mvua nyingi atawateremshia. Angalia sisi hapa hata mvua tuombe Mwenyezi Mungu anatuletea. Kuna watu wanaitafuta hiyo na anaomba usiku na mchana, Mwenyezi Mungu azipeleke hizi mvua. Kwa hivyo tujijue katika neema kubwa hii. Mvua ishakunyesha ikishakunyamaza, useme mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumenyeshezewa kwa rehema za Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Watu wengine wanaharibikiwa wanaona, lakini ni kheri kubwa mvua. Muda haijabomoa, haijakata miti na mimea kuharibika na wanyama kuhiliki, basi tushukuru, ni neema kubwa hii. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum Biamwali wa banina, atawapa nyinyi mali na watoto. Waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara, atakujalieni mwe na mabustani. Mvua ikisha kushuka, istighfari zote hizo inaleta mambo yote, italeta na mvua itateremka ile, patikana mabustani na mito itapita kwenye mabustani, kwenye mashamba yao mito ile, na watu walikuwa wanahitaji kuteka maji, kuyatumia kupikia, kuogea, kutawadhia, watayapata, kuoshea nguo zao, kusafisha nyumba zao. Waja'alakum jannati waja'alakum anhara, atakujalia na mamito na mito hii. Nini istighfari? Alimamu Al-Hasan Al-Basri, watu walimwendea, kila mmoja alikuwa na jambo lake. Kuna mmoja alikwenda, alikuwa na deni, akamwambia soma istighfari. Kenda mwingine anasema mimi sijui naumwa, akamwambia soma istighfari. Mwingine akamwambia mimi nahitaji watoto, soma istighfari. Mimi sijui shamba langu lina kitu kadha kadha, sijui ninahitaji, sipati mvua, soma istighfari. Kila mmoja alikuwa na haja yake istighfari, na walikuwa kwenye majlisi yake wanamsikiliza tu. Hata baadaye wakamuuliza, bwana, tumeshangaa kwa kweli, kuna watu wamekuja kila mmoja na kadhia yake hapo, lakini kila mmoja amempa jawabu hiyo moja, lazimiane na istighfari. Shika istighfari, akasema, akataja aya kama hii ambayo alikuwa anasema Nabiullahi Nuh alayhi salam, ala nabina wa alayhi afdalus salatu wassalam. Kwa hivyo istighfari ni dawa kubwa, pia ni dawa ya moyo istighfari. Mtu alikuwa mgonjwa wa moyo, istighfari ni dawa. Sio ugonjwa wa moyo huu ambao moyo unapiga mapigo au moyo sijui umevimba. Moyo mtu ni mgonjwa, ana maradhi haya ya moyo, ana hikdi, ana chuki, ana ria, anafanya amali kwa kuonesha watu, ana ujubu, anajiona, ana kiburi, anafanya watu kiburi, ana mengi tu, ana dharau, ana kejeli wanazuoni. Mtu akishakujiona na mgonjwa wa moyo, alazimiane na istighfar. Dawa kubwa istighfar ya kumtengeneza moyo wake, kwa sababu istighfar ikiwa inaleta mambo hayo, kwa nini tena moyo wake usisafike? Inachanganyika pamoja na swala ya Mtume sallam, ndio dawa kubwa kabisa, dawa ya kumsalimu ya moyo hasa, ambayo wewe ukienda hospitali vipimo vyote walivyokuwa navyo madaktari, magonjwa haya hawawezi kuyaona katika vipimo vyao, sijui CT scan, sijui ultrasound, sijui x-ray, zote zioni magonjwa haya. Utakwenda wewe daktari kwamba mzima una tatizo la moyo. Wewe moyo unakuma, kumbe una ugonjwa wewe, una chuki na mtu bure bure, una kiburi na mtu kumfanyia kiburi, unafanya mambo ria kuonesha watu, unafanya mambo kwa ujubu, kujiona. Haya ni mambo ambayo ndio amradhul qalbi. Wanazuoni wanasema amradhul qalbi, msije kaona labda nimetunga mimi. Ni amradhul qalbi haya mambo haya kwa ndani moyo wake mtu. Dawa kubwa ni kuleta istighfari, kujijua mimi ni mgonjwa, mwambie ya Rab, leta istighfari mimi niondoshee ugonjwa huu. Nuilia hasa ujione vipi kutokoa. Utakoa kwa istighfari. Kwa hivyo istighfari ni dawa kubwa, Mwenyezi Mungu kaitaja sehemu nyingi ndani ya Qur'ani, watu warudi kwa Mwenyezi Mungu. Wamtaki istighfari Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye analeta istighfari mara 70, nyingine analeta mara 100. Yeye mtu kishasamehewa dhambi zake, kahifadhiwa hasa kwamba hafanyi maasi, lakini anatuonyesha mfano kwamba istighfari ni lazima, na sisi wala hatujui kama tunaleta hizo istighfari. Hizi tatu zilizoko baada ya sala tu watu zinachosha, hao wanainuka ndani zao. Ukileta istighfari tatu baada ya asubuhi, tatu baada ya dhuhuri, na sala zilizobakia, istighfari ngapi hizo? Tatu mara tano, 15. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Utaona ndogo tatu, lakini tatu moja kwa 10, hasana moja kwa 10 mbele ya Mwenyezi Mungu. 10 hizo tatu ni 30. 30 mara tano 150. Umeleta istighfar mara 150 kwa malipo. Sasa tumewekewa baada ya swala hizi, pia watu hawazitaki hizi. Tuangalie vizuri, labda waleta wengine, labda ndio wale wabil ashari hum yastaghfirun, labda wanainuka usiku, tuadhanie vizuri, wabil ashari hum yastaghfirun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaambia wastaghfirullah, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu min dhunubikum, kutokana na dhambi zenu. Mtume sana anatuambia kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila binadamu ni mkosa, tena ni mkosaji mno. Hii ni mubalagha, khata'un, mkosaji mno. Wa khairul khata'ina, na mbora wa wale wenye kukosea mno, at-tawwabun, wenye kurudi mno kwa Mungu. Ja'alana Allahu wa iyyakum min at-tawwabin. Thumma astaghfirullah wastaghfirullah, mtakeni istighfari Mwenyezi Mungu.
Ay utlubu minhu maghfirata dhunubikum bitilka almawadhi almutahhara, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha dhambi zenu katika sehemu kama sehemu hizo zilizokuwa zimetaharishwa. Fa innaha mahabatu tajalli rahmati wa ijabati da'awati, ni pahala ambapo zinashuka rehema za Mwenyezi Mungu. Kuna pahala maalum, hakulingani kila pahala pako sawa, na watu pia hawako sawa, na nyakati pia zote haziko sawa. Kuna wakati maalumu wewe ukiinua mikono tu basi Mungu atakujibu, na kuna siku maalum ukiinua mikono tu Mungu atakujibu. Hii Ramadhani saa zote wewe ukimwomba Mwenyezi Mungu basi utajibiwa. Bora wewe una yakini tu, lakini una shaka shaka tena hiari yako. Huko ndani ya somo ni dalili kwamba ni sababu ya somo yako Mwenyezi Mungu kupiga dua yako. Mtu alikuwa ndani ya somo kila wakati akimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamkubalia. Ndio huu toba ni kuitwa yarhamukallah, ni mwezi wa toba, watu kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Basi si mchana wala si usiku, wakati wote wewe unaelekea Mwenyezi Mungu kuleta istighfari. Na bora istighfari ni anatuambia Mtume sallam, sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Haileti mtu hii kwa kuamini na kwa ikhlasi, akiwa kaisoma asubuhi akaja akafa, basi ni mtu wa peponi. Akaja akaisoma usiku akaja akafa, ni mtu wa peponi. Kwa kuleta istighfari hii ni istighfari kubwa ambazo utazikuta ndani ya auradi inayotokea bwana. Ukiingia na widu latifu utaikuta hii sehemu ni istighfari. Hii ni istighfari kubwa. Kuna istighfari nyingine ukitazama ndani ya ibara utaiona imeandikwa al-istighfaru al-kabir, istighfari kubwa. Lakini haishindi hii bwana istighfari ambayo alisema Mtume sallam. Kuna istighfari nyingine tofauti, sigha tofauti tofauti. Kuna istighfar sema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum badi'u samawati wal ardi wama bainahuma min jami'i jurmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilayh. Unakusoma mara tatu, ukienda katika nyiradi mabwana ameziweka, ukienda Lamu, Mamru, wapi nyiradi utazikuta zimo hizo. Kuna istighfari kila baada ya sala tano, astaghfirullah alazim li wal walidayya wa li ashabi al-huquqi alayya wal walidayya wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina waslimat, mara tano. Hii ni dalili kwamba mtu kupata nini? Husnul khatima, ukilazimiana na istighfari kama hizo mara tano. Kwa hivyo istighfari ni dawa kubwa. Kama sasa hivi kuna istighfari zimeanza toka mwezi wa Rajab, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, tawbata abdin wa atubu ilayhi, tawbata abdin la yamliku li nafsihi naf'an wala darran wala mautan wala hayatan wala nushura. La yamliku naf'an wala la yamliku nafsi la yamliku li nafsihi naf'an wala darran wala mautan wala hayatan wala nushura. Istighfari kubwa mnasoma mara saba toka mwezi wa Rajab baada ya salati dhuhuri, na Imam Haddad anasema unasoma baada ya salati al-asri mara saba mpaka mwezi huu wa Ramadhani unakwenda naye. Mwezi wa Rajab, Shaabani, Ramadhani, istighfari hizo mara saba unazisoma kila baada ya wakati wa dhuhuri au baada ya wakati wa asri, mara saba yaumia kila siku mpaka unamaliza Ramadhani. Kwa hivyo istighfari ni kitu ambacho tunatakiwa sisi tulete, sisi tunakosa usiku na mchana. Mwenyezi Mungu anakunjua rehema zake, mkono wake, rehema zake kwa yule aliyokosa usiku, asubuhi anamkunjulia arudi kwake. Yule aliyekosa mchana, Mwenyezi Mungu usiku anamkunjulia arudi kwake. Woni hiyo ni Mwenyezi Mungu atuwekea nafasi kubwa sana. Pia akatuwekea nafasi hiyo ndio tena ya mwisho. Inna Allaha yaqbalu tawbata al-abdi ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja muda haijafika roho kwenye koo hapo. Angalia fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa muumini tu Mwenyezi Mungu anakubalia. Basi hata ni mtu alikuwa si Muislamu, akija akatoa shahada ile roho ndio mwanzo iko huko ikifika hapo ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kisha ndio ikatoka roho yake Muislamu huyo, na kishafutiwa dhambi zake zote, kawa safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo istighfari ni jambo la lazima, si la khiari. Na Mwenyezi Mungu anatutajia sehemu nyingi sana watu wamtakie Mwenyezi Mungu msamaha. Wastaghfirullah, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha min dhunubikum, kutokana na dhambi zenu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurun, msamehefu mno, lilmu'minina, kwa waumini, rahimun, mwenye sikitiko sana, mwenye huruma, bihim, kwa waumini. Kwa waumini Mwenyezi Mungu msamehefu mno.
Msamehevu mno, waumini ni mwenye huruma mno. Basi hatuyafikiria majina mawili haya tukayatumia, Mwenyezi Mungu akatusamehe. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin, sifa ambayo imo ndani ya Qur'ani. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin, Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Na siku zote ukijiombea istighfar, waombee na waumini, waombee na wazazi wako wawili. Qur'ani inatufundisha Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Nabii Nuh alisema rabbana rabbi ighfir li, rabbi anasema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajara rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lilmu'minina wal mu'minat wa la tazidi adh-dhalimina illa tabara. Kajiombea yeye, kaombea wazee wake wawili, kaombea na waumini waliokuwa wameingia katika nyumba yake. Kwa hivyo ukijiombea istighfari wewe na wazee wako wawili na waumini, ni katika njia kufanya Mwenyezi Mungu aikubali istighfari yako. Sikae tu mwenyewe peke yako astaghfirullah astaghfirullah, na pengine astaghfirullah leo unawaza kwingine. Istighfari nataka mtu eleze kweli kweli. Ndio Mariatul Adawi huyu nani, Rabiatul Adawiya akasema istighfari yetu inahitaji istighfari, istighfari zetu zinahitaji kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa in yakun istighfaru la yaftaqiru limithlihi fa inna la nastaghfiru. Mwenyezi Mungu maneno makubwa anasema ubeti wake, anasema wa in yakun istighfaru la yaftaqiru, ijapo kwamba istighfari yetu inahitajia limithlihi, mfano kama hiyo istighfari. Unaita istighfari kumbe una mawazo mabaya katika moyo wako, unaita istighfari kumbe hata una habari kwamba unamwelekea Mwenyezi Mungu unataka msamaha, wakati ukiwa umemkosea, umekamatwa na askari njiani na chombo chako, utagaragara kama tebuti zake zile, msamehe bwana, bwana usimpeleke kwa polisi bwana. Eh bwana, akamwambia hapana, kama imetokea ajali yoyote, mtazame mtu anapopatikana na askari, eh bwana, yamalizike hapa hapa bwana, tusogee huku basi, twende huku, kamera haziko huku, ukamalizani kwa ndugu. Sasa Mwenyezi Mungu ndio anatakiwa anyenyekewe mno. Hasa hizi istighfari na tuombe Mwenyezi Mungu, wa in yaku istighfaru la yaftaqiru, ijapo kwamba istighfari yetu inahitajia limithlihi, mfano wake, fa innana nastaghfiru, sisi bado tunataka msamaha kwako, tunahitaji bado msamaha kwako. Pamoja kwamba istighfari zetu tunaleta zina makosa, tulete kwa masharti yanatakiwa, tunaleta istighfari pengine hatuogopi, hatujui kama tunamwelekea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mkali, anatisha. Tushaambiwa nyuma kuhusiana na aya kwa tumesikia wallahu shadidul iqab, Mwenyezi Mungu mkali wa kutesa, lakini bado kwa vile hatumuoni na hatumjui, kwa hivyo tunakuwa hatuwezi kujua ule ukali wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yatosha hizi aya kwamba ndio sisi ni maonyo kwetu, tuonyeke na hizi aya za Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu kwa waumini ni mpole tena mwenye msamehevu, anawasamehe waja wake. Leta istighfari. Tayib, fa idha qadaytum manasikakum, yani adaitum manasikakum, basi mtakapotekeleza ibada zenu, ibadati hajikum, ibada za hija yenu, an ramaitum jamratal aqaba, mkaachilia vijiwe katika kiguzo cha Aqaba, watuftum, na mkatufu, wastaqrartum bimina, na mkametulizana hapo Mina, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum, mtajeni Mwenyezi Mungu bitakbiri, kwa kupiga takbira Allahu akbar, wathanai, na kumsifu kama usema alhamdulillah, la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Hizo ndio sifa Mwenyezi Mungu atakiwa asifiwe. Kadhikrikum abaakum, kama kutaja kwenu kuwataja mababa zenu. Kama kuntum tadhkurunahum inda faraghi hajikum bil mufakhara, wakati huo wakisha kumaliza kuhiji wenyewe ukaa kuanza kusifiana wazazi wao, babangu alikuwa shujaa, babangu alikuwa ni mwenye mali, babangu alikuwa yeye ni mpiganaji mzuri, babangu alikuwa na nguvu, hodari kwa mieleka, babangu yeye bingwa katika mashairi. Wakisifiana hivyo Waarabu walikuwa. Sasa Mwenyezi Mungu anaambia fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anatakiwa watu wamtaje sana. Kadhikrikum, kama kutaja kwenu, abakum, kuwataja wazazi zenu, mababa zenu. Kama kuntum, kama mlivyokuwa, tadhkurunahum, mkiwataja, inda farahi hajikum, wakati wa kumaliza hija yenu.
Bilmufakhara, kwa kufakhiriana, au ashadda dhikra, au kwa dhikri iliyokuwa kubwa zaidi, min dhikrikum iyahum, kuliko kule kutaja kwenu kuwataja hao baba zenu. Wanusiba ashadda ala alhal, imenasibishwa hii ashadda kwamba ni hali, maana hali ya ukubwa wa kutaja nyinyi kuwataja, kutaja kwenu kuwataja wazazi wenu, basi mumtaje Mwenyezi Mungu sana kuliko namna kuwataja wazee wenu. Wanasema wanusiba ashadda ala alhal, imenasibishwa hii ashadda kwa kuwa iko ni pahala pahal, min dhikra, tukana hii dhikra almansuba, hii dhikra ambayo ilikuwa imenasibishwa biadhkuru, hii dhikra imenasibishwa na hii fi'lu iliyotangulia mwanzo fadhkurullaha, maana yake dhikra ashad. Idh law taakhara anhu, law hii ashadda ilikalia nyuma baada ya dhikra, ikaja dhikra mwanzo kisha ashadda, lakana sifatan lahu, ingekuwa ni sifa yake, lakini kwa vile imekuja mwanzo ashadda, kwa hivyo imekuwa imeingia pahala pahali. Famina nasi, basi katika watu, miongoni mwa watu, kuna katika watu mayaqulu, anayesema rabbana, ewe bwana wetu, atina fi dunya, maana tupe fungu letu sisi. Anakusudia maana anataka dunia, hana haja na akhera, ndio maana yake kauli. Famina nasi, basi katika watu, man yaqulu, kuna anayesema rabbana, ewe bwana wetu, atina nasibana, tupe fungu letu, hadhi yetu tupe, fi dunya, katika dunia, fayutahu fiha, basi atapewa huyo mtu hilo fungu lake alilotaka, atapewa katika dunia. Wama lahu fil akhirati min khalaq, atakuwa hana yeye tena akhera, hana fungu akhera. Asijakakaa akaanza kusubiri watu wanapewa vitabu vyao mkono wa kulia, akaona akapewa kitabu chake mkono wa kushoto, na bila midhalika, akapewa kwa mgongoni, akaanza kushtuka, akawa anasubiri naye awe na hadhi, ana fungu lake, kumbe fungu lake ni kuelekea motoni, naudhu billahi min dhalik. Basi famina nasi, katika watu, man yaqulu, kuna anayesema rabbana, ewe bwana wetu, atina, tupe nasiba na fungu letu, fi dunya, katika dunia, fayutahu fiha, atapewa katika dunia ile fungu lake. Wama lahu fil akhirah, lakini hatakuwa nalo yeye katika akhira, min khalaq, nasibu, hatakuwa na fungu. Wama lahu, wala hatakuwa nayo yeye fil akhirah, katika akhira, min khalaq, yani nasibu, hatakuwa na fungu. Wa minhum, na katika hao watu, man yaqulu, kuna anayesema rabbana, ewe bwana wetu, atina fi dunya hasana, tupe katika dunia sisi iliyokuwa hasana, yani neematan, ni'matan, tupe neema. Wa fil akhirati hasana, na katika akhira tupe hasana, hiya aljanna, na ni pepo. Wa qina adhaban nar, tuepushe na adhabu ya moto. Hawa watu hawa wote wako kwenye ibada hija, watu kwenye hija zama ndio wakhtalifiana, kila mmoja na maombi yake, wako kwenye ibada hao. Sasa kuna watu wanataka mambo hayo tu, ya Rabbi tupe katika dunia kadha kadha, wanasahau akhira. Hao ndio waliolewa na dunia. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, imewaghuri dunia mpaka wamefika kwenye mabanda matukufu, wanaitaka dunia tu bado watu hao. Kuna watu wamelewa na ulevi wa kidunia, naudhu billahi min dhalik. Naam, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Na katika watu kuna anayesema eh Bwana wetu tupe katika hii dunia sisi, tupe iliyokuwa hasana, nayo ni ni'matan, neema. Wa fil akhirati hasanatan, na akhira tupe hasana, tupe pia hasana, nayo ni aljanna, ni pepo. Wa qina, na tuepushie sisi, utukinge sisi adhaban nari, na adhabu ya moto. Biadami dukhuliha, kwa kukosekana kuingia, tusije tukaingia motoni sisi. Balaa kubwa mtu akija kuingia ndani ya moto, naudhu billahi min dhalika. Moto sio kitu cha maskhara hata kidogo. Huu moto wa dunia tu unatupa sisi sura kutambua nini huo moto wa akhera. Cheche tu kikuchoma wewe basi utaruka na ule moto wake na ukali wake. Wa hadha bayanu lima kana alayhi almushrikun, na hii aya yale aliyosema fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq.
Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Anatuambia Jalaluddin Suyuti rahimahullah, wa hadha bayanun lima kana alayhi mushrikuna wa li hali almu'minina. Hii ndio kubainisha hali waliokuwa nayo washirikina na hali waliokuwa nayo waumini. Washirikina wakienda kule mambo yao wanaomba dunia tu, kama kwamba walikuwa wakishirikiana ndani ya hii ibada na wale bado hawajakubali kuingia ndani ya Uislamu. Ndio hii kauli iliyopita nayo mwanzo kwamba thumma afidhu ya Quraysh, wameambiwa kisha teremkeni bwana, msikae huko mbali. Utaona kitabu zinawakamata, lakini yote ni kwamba waingie ndani ya Uislamu, kisha wafuate hawa wanaofanya Uislamu, wasijitenge kujifanya wao wanakwenda sawa wanaofuata Uislamu, kumbe ni waongo, hawamo katika ukweli. Walqasdu bihi alhathu, na hii kusudio lake kwamba ni kuhimiza ala talabi khairi darain, mtu akiwa anataka kuomba kwa Mwenyezi Mungu aombe khairi ya dunia na akhera, sio unaangalia akhera tu au ya dunia tu, taka ya dunia na akhera. Kama waada bithawabi alayhi, kama Mwenyezi Mungu alipokuwa akaweka kiaga, akaweka ahadi kwamba atatoa thawabu akifanya amali njema, atampa mtu thawabu kwa neno lake, ulaika lahum nasibun, hao walioomba hii dua, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu anawasemea hao, anasema ulaika, hao we, lahum nasibun, wana thawabu, min ajli ma kasabu, kutokana kwa ajili ya kile walichokichuma, yani amilu min alhaji wa dua, kutokana na kile walichokifanya amali ile ya hija na kuomba dua, kumwomba Mwenyezi Mungu dua. Wallahu sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ni mpesi wa hisabu. Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hisabu. Yasikilize uwepesi wa hisabu yake Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hata hizi mashine hizi watu pesa ndio zimeletwa kusudi kurahisisha kwanza ni hisabu, sio? Natiwa mabunda mle ndani ya mashine ile pia inachelewa kwa hesabu ya Mwenyezi Mungu, wala huwezi kutia kipimo. Tusikilize haya yaliyo ndani. Basi mtu maana anaweza kushangaa, itakuwaje? Itakuwaje vipi? Zama hizo pesa tukihesabu, zitoe nje mashine uhesabu, utachukua muda gani na mashine inahesabu vipi? Na mashine yake itengeneza mtu. Na huyo mtu kaumbwa na nani? Sasa huyo aliyeumba ashindwe kufanya mambo haya ya pesa. Wallahu sari'ul hisab yuhasibu al-khalqa kullahum fi qadri nisfi nahari min ayami dunya, atawahesabu viumbe wote kwa kiasi cha nusu ya mchana kwa siku hizi za dunia. Kama mchana una muda wa saa 12, nusu muda saa 6 tu basi. Hiyo kipimo cha kwanza hiyo. Watu wote toka Nabii Adam mpaka atakayezaliwa mwisho hapo katika hii dunia, hesabu zao zitakuwa hapo. Vipi hesabu itakuwa vipi? Kuna kitu gani? Anajua Mwenyezi Mungu vipi na namna hesabu, wala hana haja msaidizi katika hesabu yake. Tayeb, anasema bal min ayami dunya li hadithi bidhalika, kutokana na hadithi imekuja imeelezea hivyo. Anasema bal qad warada, bali imekuja sa anna fi miqdari sa'atin, kwamba imekuja katika miqdari ya saa tu. Sasa hata kama hesabu tuhesabu dakika 60 pia basi hesabu za viumbe vyote itapita kwa muda wa saa. Bal warada aidha, imekuja pia katika hadithi annahu kalamhi albasar, hisabu itakwenda kama kupepesa kwa jicho. Hili jicho ili kipepesa hivi, kipepesa tu sawa, kupepesa umefumba au umefumbua, ndio kupepesa, ndio lamh albasar. Basi watu watajikuta tayari kila mmoja hesabu imekwisha, kile kitabu cha kulia kishapokea kulia, cha kushoto kishapokea kushoto, cha nyuma, kila mmoja anajua anaelekea wapi. Hesabu fumba jicho na kufumbua, hesabu tayari. Na kwa nini sio ndani ya Qur'ani kuna mangapi amri Mwenyezi Mungu kusema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kikawa. Bali wengine wanasema hata hii baina kaf wa nun pia ni pia muda mrefu bado, baina kaf wa nun ina neno kun. Tayeb, wadhalika kinayatun an adhimi qudrati, na haya yote anasema ni kutokana na mafumbo, kufumbishwa kutokana na ukubwa wa uwezo aliokuwa nao Mwenyezi Mungu. Faman kana hadha wasfuhu, basi yule ambaye amekuwa hii ndio sifa yake, yambaghi, inatakikana an yuttaqa, Aogopwe, wayukhsha, na watu wamche. Wama min ahadin min almuhasibina, hakuna yoyote katika wenye kuhesabu, illa wayara annahu la muhasiba ghairu, ila uone kwamba hakuna mwenye kuhesabu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Wadhalika baada infidadi almawqif alladhi tadnu ash-shamsu fihi min ar-ru'usi wa yasilu al-'araqu fi al-ardi 70 dhira'an wa takunu an-naru hawla al-khalaiqi wa tuhitu al-mala'ikatu bil makhluqati fayakununa sab'a sufufin yahuluna bainahum wa baina an-nari wa huwa yakhtalifu bi ikhtilafi an-nasi fanasalu Allah salama min ahwalihi. Hiyo ni siku ya Kiyama. Anasema hisabu hiyo itakuja baada watu kububujika pale katika mawqif siku ya Kiyama. Watu washateremka pale kwenye mawqif ambayo litakurubia jua katika vichwa vya watu. Ili jua leo limetukalia mbali karibu nini maili 93 milioni kama ndio hesabu iko sahihi. Limekalia mbali na ulimwengu wetu ardhini. Basi jua litashukia watu kwenye vichwa vyao. Likishuka hapo, yasilu al-araqu fil ardi 70 dhira'an, jasho litateremka ardhini dhiraa 70. Jasho haya majasho tunatulizika sisi haya. Wewe ukitaka kujua majasho mtu anabubujika, nenda sehemu za joto jua kali, alafu uingie ndani ya heka heka, utazame namna gani jasho linavyoteremka. Kila ukilifuta unaona kama kufuta liko pale pale. Katika nchi za Kiarabu zenye jua kali, kila ukilifuta kama hukufuta. Basi hilo ni mfano mdogo tu. Sasa hiyo siku ya Kiyama jua likiteremka hapo ndio utajua nini jasho. Litakwenda chini dhiraa 70. Watakunu naru haula alkhalaiki, moto utawazunguka watu, hawana pa kutoka watu, wamezungukwa na moto. Watuhitu almalaikatu bilmakhluqati, na malaika wataingia kati baina ya viumbe, malaika ataingia kati, moto huko, malaika kati, kisha ndo viumbe. Hakuna mtu kuvuja, hakuna njia kutoka, mtu aingia mtaa mwingine, hakuna mtaa mwingine. Pahala ni pahala hapo pamoja, hakuna sehemu iliyoinuka aloinama mtu akasema basi mimi nijipenyeze hapa. Kawanda lote liko sawa sawa. Malaika wale fayakunun watuhitu almalaikata bilmakhluqat, malaika watawazunguka viumbe. Fayakununa saba sufufu, watapangwa safu saba. Yahuluna bainahum wa baina an-nar, wataingia kati baina wale viumbe na moto. Safu saba za malaika. Atapenya wapi mtu hapo? Hii dudu ya kwanza ya viumbe hawa wako kati, kisha safu ya kwanza ya malaika, safu ya pili, ya tatu mpaka saba, kisha ndo moto. Wapi mtu atakwenda? Hapana kupita. Wa huwa yakhtalifu ikhtilafu nas, takhtalifu hii hali hii itakhtalifiana kwa kuwa mtu kuingia ndani ya dhiki kama hizi, kwa kukhtalifiana watu na zile hali zao na amali zao. Amalizia huyu Sheikh Ahmad Sawi rahimahullah akasema, fanasalullah salama min ahwali, tunamwomba Mwenyezi Mungu kusalimika na vitisho na vitimbi vya siku hiyo ya Kiyama. Ni siku ngumu sana, tunaiona iko mbali lakini iko karibu. Wallahu sari'ul hisab, na Mwenyezi Mungu ndio mpesi wa hisabu. Nafikiri hapa ni pazuri pa kukomea. Kesho inshallah taala tutakuja kuondokea wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudati, bado tupo katika amali za hija. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.